Ndugu yangu, nakuona wewe umechagua blue bwana.
Bwana, kwa kweli kwa hizi jezi zinatisha. Yaani sio blue tu, mimi na blue na nyekundu nyingine hii hapa naomba nikuoneshe. Zote hizi yani nyeupe nimeiacha lakini bado roho inaniuma. Make zote zinastahili. Yani tulikuwa tuna shida na jezi, sasa zimekuja jezi. Ujue kuna nguo na kuna jezi. Hizi ndio jezi ambazo kwa tunazihitaji siku zote miaka yote. Pongezi kwake Sandaland. Hajatuangusha kwamba ameichukua nafasi na ameitendea haki. Nadhani unaona siku ya leo kila mmoja anaburudika, yani na anapata jezi anayoitaka na iko quality yani. Yani nimevua nguo yangu ya nyumbani, yani nimeona haina maana, sasa hivi nimevaa hii. Yani hivi haivuliwi tena sasa hivi.
Bwana umewaka ndugu yangu, umewaka ndugu yangu.
Unaona? Yani mwanangu hapa nikifika kwa wako yani sasa hizi napokelewa tu. Yani naonekana nang'aa yani. Jezi sio kitu kingine ndugu yangu.
Uzi wa blue umepoa.
Unatisha, unatisha.
Umesema
Yani wakati nakuja nimekutana nao hapo wenyewe, yani wanabishana, da tumeanguka safari hii.
wakina nani hao?
Si jirani wameanguka.
Wanasema kwenye nini sasa?
Yani wamekubali jezi. Yani kimoyoni wamekubali wenyewe kwa wenyewe, bwana safari hii Simba wametunyoosha. Sasa tunawanyoosha kwa jezi, tunawanyoosha kwa wachezaji. Yani ubabe tunauendeleza. Yani ule kumchukua mchezaji airport tunaendelea nao, kwenye jezi tunaendelea nao, yani mwanzo mwisho. Yeah.
Kwa hiyo kote kote mnawanyoosha.
Yaani tunanyoosha kote kote, hamna sehemu tutakaoacha.
Umesema kwamba kuna mmoja akatoa jezi na kuna mmoja akatoa nguo. Sasa nguo na jezi ni ipi hapa? Mtu tueleweshe vizuri.
Yani nguo na jezi ni vitu tofauti, kwa sababu ukivaa jezi, jezi inatakiwa kwanza iwe quality, alafu uangalie jezi unaiona ukishika. Sasa nguo ndo kama hii, unaona hii? Hii ni nguo, sio jezi, sawa?
Hebu onyeshe uone.
Si hapa.
Hiyo nguo.
Hii ni nguo. Sasa hii ndo kama waliotoa wale wenzetu.
Kwa hiyo wale wametoa nguo, je, mmetoa jezi?
Hii ndo jezi, unaiona? Yaani ukishika hivi, hii hata ukifua na maji ya chumvi haipauki.
Bwana, kwa mara ya kwanza jezi inaenda zinduliwa kwenye kilele cha Afrika, mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mount Kilimanjaro, ndugu yangu.
Yes. Yeah. Yani siku zote Simba ni watu wa kuandika historia. Na kila siku Simba ni kazi yetu, kwa sababu huwezi kuwa mkubwa bila kuwa mbunifu. Kwa hiyo ukubwa wetu unaotupelekea tunakuwa tunafanya ubunifu kila jambo. Leo tumezindua katika mlima Kilimanjaro, lakini naamini msimu ujao inapoenda kuzinduliwa nazinduliwa sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo hii ndio Simba. Yaani ukubwa wa Simba hauwezi kuja tu kwamba kiholela holela, unakuja na kutokana na uweledi wa viongozi tuliokuwa nao, wabunifu wa kuisababisha yani Simba izidi kuonekana iko juu. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu, wametuaminisha yani sisi.
Bwana, safari hii alichokifanya Sandaland na uongozi wa Simba kumpa dili Sandaland hili la jezi, una kitu gani cha kuambia?
Tunawapongeza viongozi, hawajakurupuka, walikaa kwa kutulia, wamemwangalia nani wa kumpa itenda, na aliopewa tunaweza kusema kaitendea haki. Yaani mpaka dakika hii ana alipofeli, tunampongeza aendelee hivi hivi. Na Sandaland katuambia, katuvisha hii ya ligi, atatuvisha klabu bingwa, atatuvisha ya shirikisho, atatuvisha ya mapinduzi. Sisi tuko kwa ajili ya kumuungisha yeye. Yeah.
Ukifananisha ya msimu huu na msimu uliopita, lakini pia ukifananisha ya Sandaland na ya Vunja Bei, ndugu yangu, toa credit zako hapa.
Yeah. Mimi Sandaland kwa safari hii nampa hongera. Hata nani alitoa nani Vunja Bei, lakini kidogo wamezidiana kidogo. Sandaland katulia kidogo. Ya Sandaland katulia kwa sababu tukiata ukiangalia mkato wa jezi, jezi inakuwa mkato namna hii. Ya mwaka jana ina mkato wa kunani ule kwa sio mkato mzuri.
Bigi haipauki.
Bana, hii maji ya chumvi hapa kama hapa nataka nifue sasa hivi uone. Yaani nataka nifue na maji ya chumvi sasa hivi hapo naileta. Hii haipauki. Hii jezi. Hii jezi. Umeona wale wenzetu? Ile jezi yao ukifua huku inakuwa kama nani hivi. Hii angalie mwanangu.
Kwa hiyo kusema zile zao walionunua mwanzoni zishapauka.
Zile zishapauka. Hapo zile zimewekwa urembo chini ya kiuno hapo. Yaani tofauti ya jezi. Jezi haina maulembo chini ya kiuno. Sasa unawekaje jezi chini ya kiuno maulembo, unamaanisha nini? Hapo ndio ilipofeli.
Bwana, wanakuambia kwamba kuna baadhi ya Na Simba anakuambia eti tamasha lao bwana limezimwa na jezi tu na kibegi tu cha mlima Kilimanjaro ambayo kimepelekwa.
Sasa kwa taarifa nilizokuwa nazo leo jezi, kesho kuna jambo jingine. Yaani Simba leo tuwavaa jezi, kesho kuna jambo jingine.
Unataka useme
Wakae tayari.
hiyo si roho mbaya hiyo ndugu yangu?
Tena kesho jambo kubwa.
Hiyo roho mbaya ndugu yangu hiyo.
Yaani hii ndio Simba na ndio kubwa wa Simba.
Mbona kama mnataka kuharibia shughuli, sherehe?
Kila mtu anafanya mambo yake. Wao wanafanya mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Sisi tuko kwenye utaratibu wetu. Leo jezi, kesho kuna jambo kubwa linakuja kesho. Litasimamisha mji huu.
Au mtupokose kidogo ndugu yangu.
Hiyo ni siri surprise. Hiyo surprise ya kesho itasimama. Yaani wale wenyewe walikuwa wanaenda kwenye shughuli yao watakaa kulifuatilia la Simba. Yes.
Ukija kwenye usajili ambao umeufanya Simba Sports Club msimu huu, tumezisifia sana jezi. Uwanjani unaiona mambo yaenda kuwa yamo.
Bwana Yaani Simba safari wamezamilia. Viongozi wamezamilia. Wamesikia makelele ya mashabiki. Wameenda kutibu kelele za mashabiki. Viongozi tunawapongeza, hawana sehemu waliofeli. Viongozi moja kwa moja tuko nao pamoja. Hii Simba ni kitu kingine. Yaani inatembea hiyo baba. Baba.
Kwa hiyo unaenda kuiona Simba ikiwa nzuri zaidi.
Vibaya mno. Ndio maana nakwambia yani kesho kuna surprise nyingine. Hiyo surprise ni ya mchezaji. Hatuongei ni nani. Lakini sasa tunazidi kuweka vitu. Yani kuna watu na watu wanakuja wanajaa. Yani kuna watu wanakuja kujaa pale. Yeah. Yani ndio Simba. Kwamba unatoa mtu unaingiza mtu. Yes.
Unatoa mtu ukiangalia watani zako
Unaingiza mtu. Kazi wanayo.
wamesajili lakini hao.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe. Wale wamechukua namba 6. Wewe uliona wapi jezi namba 6 ikavaliwa na winga? Ukiona hivyo ndio ushafeli.
Bigi.
We namba 6 ilikuwa imetangazwa anaenda kuvalishwa winga. Winga mwenyewe kishachoka. Namba 6 sehemu yake inajulikana kazi yake. Namba 6 unampaje jezi mtu anacheza winga?
Kwa hiyo ndio kusema umepotea.
Wamepotea. Yaani chanzo cha kufeli kwanza unaanza kufelia hapo. Kwa hiyo wamefeli.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia sasa wananchi?
Neno langu ninalowaambia tujipange twende kwenye ligi. Na safari kama ulivyosikia kafu, safari ukifeli kule moja kwa moja unashuka. Hakuna kuja shirikisho. Kwa hiyo twende sasa. Tukajipange tukaone nani amesajili na nani ameokota.
Bwana shukrani Bigi.
Asante sana ndugu zangu. Asante sana, nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Naona tunajumuika vizuri kwenye ukaguzi wa jezi, uzinduzi wa jezi. Nawapongeza waandishi wa habari, mwajitoa na mko vizuri. Tuko pamoja.
Shukrani.
Asante sana.
Babu. Tuposti kwanza. Je, postini kwanza. Mimi unatumia simu? Posti baba. Kuposti hapa babu, muda bado hapo utachelewa. Watu kibao tufanye interview tusepe.
Nani?
Umeona?
Kwamba sehemu tumeka kompyuta unani wewe. Ndio bwana, tupo sasa mbele kwanza. Hapa hapa lakini.